Ende yule unayemchukia, ukageuze konga lako. Yule uliyemwamini ndiye atakayekusaliti. Umekopwa, fulani amekukopa, amekukopa pesa nyingi, ameshindwa kukulipa, ameshindwa kurudisha. Achilia deni hilo, uzuie mguu wako. Hata kama ndugu amekutukana, amekujeruhi, zuia mguu wako usimshitaki. Ameliruhusu hilo jaribu la kutukanwa, jaribu la kujeruhiwa, jaribu la kunyang'anywa kitu. Bwana Mungu akapenda aone utafanya nini. Geuza mwenendo wako. Najua hivyo ndio umezoea, lakini geuza. Hapa unafikiri nimeteuliwa kwa kuwa huzini, huibi wala hunywi pombe. Utafikiri ndio mimi naenda mbinguni. Silo. Yale madogo madogo usiyojua ni kosa ndio yatakuachisha kumwona Yesu. Wanaoitwa Wakristo tele makanisani wamefurika mpaka ibada 3 4, lakini ndani yake wateule ni wachache tu. Ndio wanapenya mlango ule mashariki, unawasindikiza wanaokwenda kwa Yesu, unawasindikiza wanaokwenda kwa Yesu. Hustahili hali hii ulio nayo, hustahili kamwe. Shetani kazi zake, ana pepo wengi wa kukuharibia utakatifu, akakupa mavumbi ili akushushe hadhi yako. Huo ndio udhaifu wa ujana wako. Umeutumia ujana vibaya, kwa aibu, kwa kujificha, jambo ambalo hutaliona kamwe wakati unapita kuliko unavyofikiri. Mlevi anabatizwa, mwizi anabatizwa, wala hutajua kwamba huyu ana roho ya wizi. Mchawi anabatizwa, hutajua huyu ana roho ya uchawi, lakini unasikia anabatizwa. Hello! Acha, Mungu ni tofauti na sisi tunaosimama madhabahuni. Moses Kulola anasema injili wazi, haina dini, haina neno la Mungu tu. Nguvu ya mwili imefaulu wapi wakati wa mwisho wa dhambi yako? Ndipo hapo utajua nimemkosea Mungu. Ninakuja kwako, usilikumbuke hili tena. Usilikumbuke nilivyokukosea. Usilikumbuke Mungu, nimekosa mbele yako, nimetenda dhambi ya aibu. Swali lako Mungu ni gumu, ni gumu, ni sana.
Mikono yako juu. Vigelegele. Amen. Hakuna Mungu kama wewe Bwana. Hakuna Mungu kama wewe Yawe, Mungu wa miujiza ni yeye. Mungu wa miujiza ndiye Baba. Hakuna Mungu kama wewe Jehova. Mungu wa baraka Imba ni yeye. Hakuna Mungu kama wewe Baba. Hakuna Mungu kama wewe Yawe, unatosha. Ni yeye. Bwana unatosha. Imba ndiye Baba.
Hakuna Mungu kama wewe nisi. Hakuna Mungu kama wetu sisi wa baraka. Ni yeye. Wewe Bwana unaweza. Twende, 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 twende. Twende. Sifa, sifa, sifa kwa Yesu. Sifa, sifa, sifa kwa Yesu. Sifa kwa Yesu. Sifa kwa Yesu. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Punga, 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 punga mikono, punga, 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 punga. Haleluya, haleluya, haleluya. Ah, yeah, ah, imba takutukuza wewe, sema Yesu ni Bwana, eh. Sema takuimba. Vigelegele. Vigelegele, vigelegele. Kama unapenda Yesu sema amen. Kama unapenda Yesu cheka, cheka, cheka. Nitaimba imba, nitaimba imba, nitaimba imba sifa zake Yesu, nitaimba imba sifa za Mwokozi, ameniokoa. Nitaimba na Yesu, nitakaa naye, nitakaa na Yesu, nitakaa naye, nitakaa naye hata kwenye mkeka, nitakaa na Yesu, nitasema naye, nitasema na Yesu, nitasema na Baba, nitasema naye, nitagonga naye, nitagonga na Yesu, nitagonga naye, nitagonga na Baba, nitacheka naye, nitacheka na Yesu, nitacheka naye, nitacheka naye. Vigelegele. Haleluya. Haleluya. Amen. Vigelegele. Amen. Kama umebarikiwa sema amen. Amen. Kama umebarikiwa sema amen. Amen. Kama umebarikiwa sema Jesus. Jesus. Hey.
Tumuulize Mungu apate kukutana na wewe, na kisha nitakuletea mhubiri. Baba uishie milele, asante kwa sababu wewe ni wa kwanza na wewe ni wa mwisho. Kweli pake mafuta uweza wako Mungu katembee katikati ya mkutano huu, kawahudumu, saidie kila moja na mhudumie kila moja sawa sawa na neno lako. Ni katika jina la Yesu hatumpi nafasi yule mharibifu kuinuka juu ya mkutano huu. Nyamazishwe kimya, bali sasa twakuinua Yesu pitia chombo mtumwa wako. Nena nasi maana tu tayari. Katika jina la Yesu tumeomba, wote tuseme amen. Hebu mshangilie Yesu kwa makofi yako.
Yo. Tusalimiane kwa upendo. Bwana asifiwe sana. Nashukuru kuingia mwaka huu tena hapa Mbeya. Kwa hiyo nashukuru sana sana.
Najua hamjambo na Mungu yu pamoja nanyi, na Mungu anawalinda na wabariki. Ipo siku tutakaa hivi hivi tukiangaliana kwa upendo mbele ya Mwokozi Yesu Kristo, paradiso. Tutashukuru na kusema tumemaliza kazi wapi? Duniani. Tumeshindana na mshindani na tumeshinda. Kwa hiyo unaweza ukafurahia tu juu ya jambo hilo. Wakati huu nikisoma neno la Mungu, nitamuita mama aje atoe salamu kwenu. Karibu. Karibu mama. Yo. Tatu. Funua Mwanzo sura ya 3 inasema mstari wa 12, Adam akasema, huyo mwanamke uliyenipa awe pamoja nami ndiye aliyenipa matunda ya mti huo nikala. Bwana Mungu akamwambia mwanamke, nini hili ulilolifanya? Amina.
Pewe sifa. Napenda kumshukuru Mungu kwa sababu yeye ni mwema, ni mwaminifu katika maisha yangu. Kutoka nimempata Bwana Yesu, sijaona hasara bali naona faida katika Yesu. Bwana asifiwe. Kwa sababu nini nasema ninaona faida? Kwa sababu maisha yangu nimempa Yesu, na kila wakati na kila dakika nimo ndani ya Yesu na Yesu ndani mwangu. Kwa hiyo lolote linalonipata sio mimi peke yangu bali pamoja na Yesu. Bwana asifiwe. Napenda kumshukuru Mungu kwa sababu nimewakuta watu wa Mbeya bado mkiendelea kumpenda Mungu. Kweli mkazane kwa sababu Bwana Yesu amekaribia. Nasi tunakazana kama Yesu anavyotuambia kufanya kazi yake, hatutulii huku na huku, kwa sababu tuambie ndugu zetu neno la Mungu, waje katika zizi la Bwana, tuende pamoja mbinguni. Na Bwana wabariki. Tutaimba na Baba. Cha Kwekitare chandi peja nene
Sukuma hicho. Peja nene e chafu ula miso gane na cha nitu gula aho naola shika bose kuka yangwi kulu kulu tulu baki Kongo chakwe wele lobose
chafumbura misogane na chanitu gola aho tulashika bose kukaya kulu tulumba kigongo chakwe welelo sepye.
Haleluya.
Haleluya, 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 amen.
Hale pamoja ya haleluya, amen. Haleluya,
Haleluya, haleluya,
haleluya, haleluya, Yo. Mungu wetu ni mwema, na mimi amenilinda, amenifikisha hapa, namshukuru Mungu. Tunaendelea katika kazi ya kumzonga zonga shetani ambaye aliisha shindwa. Sisi tunatazamia utakatifu tu wa Mungu. Tulishachoka na matendo yake ya hujuma. Mpaka sasa ana kazi moja tu, shetani, kuwarudisha nyuma waliokuwa wamepata bahati ya kumpata Yesu. Wengi wamerudi nyuma, wengi wameanguka na kuacha ahadi zao za kumtumikia Mungu kwa imani. Na nafahamu Bwana Yesu amehuzunika sana, kwa sababu kwa wale walioahidi wameshindwa kuendelea. Kama wanaendelea ni kwa kujikaza tu, lakini pumzi imekwisha. Nafikiri unaweza ukaniunga mkono. Hali ngumu, maisha magumu, na katika wakati kama huu kazi ya Mungu inahitajiwa, hasa Injili. Sasa ni ya kukazana kabisa, kuwatia moyo walioshindwa, wanaozembea, wanaokuja wanachechemea. Sasa ni wakati wa kuwatia moyo, na ni wakati muhimu ambao Mungu anautaka sana wakati huu. Usiuone kwamba ukakazania tu hali ya dunia na kutafuta maisha mema, ukasahau yaliyo muhimu ya leo. Tunamtazamia Bwana Yesu kutokea. Ili halina hata utani hakuna. Naona ulimwengu mzima leo hii umeangalia namna ya dunia inavyokuwa mtafaruku. Tarehe 11 Septemba mwaka jana, yaliyotokea pale New York, yalitokea mambo mazito. Niliwaambia hapa, nyumba inakaa juu, mawingu yanapita chini yake, alafu bado linaendelea juu. Ni ushangaa, unaweza kusema ndio maana Nimrod alishushwa. Alipotaka kujenga hadi mbinguni akasema no, Nimrod go away, I don't want, sitaki niwe kama uwe kama nilivyo. Nimrod akatupiliwa mbali. Wengi walifikiri hivyo Amerika na ulimwengu mzima. Sasa ulimwengu umefikia miguu ya chini, ambapo chuma na udongo havipatani. Hata hapo nyumbani mwako haupatani. Kuna